Raila Amolo Odinga ambaye ndio kiongozi wa Azimio, kiongozi yangu, akifanya makosa mimi lazima nimwambie. Jana nilikuwa na gavana mwenyewe, naambia gavana, wewe unapiga piga Raila, tutakuja kulima. Raila vile alisimama kura akatafuta kura Kenya mzima, sio kiongozi wa Jaluo peke yake tena, ni kiongozi wa taifa la Kenya, si ndio? Mimi nikikosoa Raila, wa Jaluo wacha kukasirika, lakini wakiona Raila ni wao peke yao, waache wampigie kura, waone kama hata atakuwa na wabunge wangapi. Lazima ukubali kama ni wa taifa la Kenya, akikosa lazima tumwambie, si ndio? Kenya hii ni taifa la vyama vingi. Kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi, baada ya uchaguzi. Hawa jamaa wanaletaka vyama vingi wakati wa uchaguzi, baada ya kura watu wote wanaingia kwa serikali. Hiyo sio vyama vingi. Lazima kuwe na mtu nje ambaye anakosoa serikali, ambaye anaongea kwa niaba ya mwananchi. Raila wewe, wewe Raila wewe. Wewe Raila wewe, baba wewe Raila wewe. Nani alikuambia ingie kwa serikali? Sisi kama tungetaka kuingia kwa serikali, tungekuwa pamoja na Ruto, mpigie kura pamoja na Ruto, si ndio? Wewe unaenda kufukuza mwenzako anaitwa Riggy G kwa serikali, na kufukuza Riggy G ambaye alitafuta kura na Ruto akapata kura watu wawili. Unafukuza yeye anatoka, wewe unaingia kwa kiti ya ndugu yako na unafurahi. Yeye ni ungwana kweli? Sisi na Raila tunataka tukae nje ya serikali, tukosoe serikali. Kama SHA haifanyi kazi ama inafanya. Serikali ikishindwa na kazi, watu wa upinzani hawaingii kwa serikali kwenda kusaidia serikali. Serikali ikishindwa na kazi, upinzani ni kuambia wananchi kwamba wameshindwa kazi, tupewe nafasi zituongoze, ama namna gani? Kama SHA ni mbaya, kuwe na mtu nje ambaye anakosoa serikali, ambaye anaongea kwa niaba ya mwananchi. Raila wewe, wewe Raila wewe. Wewe Raila wewe, baba wewe Raila wewe. Nani alikuambia ingie kwa serikali? Sisi kama tungetaka uingie kwa serikali, ungekuwa pamoja na Ruto, mpigie kura pamoja na Ruto, si ndio? Wewe unaenda kufukuza mwenzako anaitwa Riggy G kwa serikali na kufukuza Riggy G ambaye alitafuta kura na Ruto akapata kura watu wawili. Unafukuza yeye anatoka, wewe unaingia kwa kiti ya ndugu yako na unafurahi. Yeye ni ungwana kweli? Sisi na Raila tunataka tukae nje ya serikali, tukosoe serikali. Kama SHA haifanyi kazi ama inafanya.
Today, they seem to try to drive a narrative, which is quite unfortunate, that they say we are trying to unite the country. But the undertones of it, and very loudly coming from ODM, they start saying, oh, Mlima is bad. We are trying to isolate Mount Kenya. And you've seen senior leadership in ODM trying to speak what, in my view, is divisive language, trying to say the problem is Mount Kenya, let them get out of government, let us occupy the positions. Then how is that a unity ticket?
No, that's not true.
No, I mean, Kaluma is your member. I have not seen any senior party member come out to deny what Honorable Kaluma said in regard to Mount Kenya people.
That's not true. I have.
It's their party. No disciplinary proceedings have been instituted against Kaluma for what he has said about Mount Kenya. How is it a unity ticket or united the country when you have senior members? You see the speakers panel for your information. You have senior members who are out speaking divisive language. And we must resist and reject this type of politics.
Okay.
Let's have politics where we are all working towards the public.